إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول سبحانه وتعالى: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Sema ewe Muhammad, waambie hao, hakika imekuja haki na batil imejitenga. Haki inapoingia, hakika batili hujitenga. Innal batila kana zahuqa. Ibadallah, alhaq huwa alquran والباطل هو الشيطان. Haki ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama batil ni shaitan, na yale ambayo shaitan analingania katika maasi na shirki na kufur na bid'a. Allah subhanahu wa ta'ala akamwelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema: waqul alhaqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Sema ya Muhammad, haki itokayo kwa Mola wenu, anayetaka aamini haki hiyo na anayetaka akufuru. Na si kukufuru tu, hakika Allah amewaandalia madhalimu wale watakao kufuru haki moto ambao utawazunguka na kuwafunika. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akamwelekeza mtume wake Muhammad asimame kidete katika haki wala asiyumbe. Faqal fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw, kuwa na msimamo katika haki kama ulivyoamrishwa na Mola wako, wewe pamoja na wale wafuasi wako waliokuamini. Ibadallah, tupo makundi mawili leo. Kuna kundi ambalo limefuata mwenendo alouelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna kundi ambalo limeacha mwenendo alokuja nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likafuata mwenendo wa sheitani. Na kundi hili la pili Allah ataliambia siku ya Kiyama, alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan, hatuchukueni ahadi sisi kwenu enyi wanadamu kwa msimuabudu shaitan.
Vipi mwanadamu atamwabudu sheitani hali ya kuwa hamuoni, hamsikii wala mhisi? Lakini sheitani atasema siku ya Kiyama, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Sikuwa na uwezo na sultani kuwapoteza nyie, nilichokifanya niliwalingania katika batil, mkaitikia wenyewe kwa nafsi zenu. Ibadallah, haki iko wazi na batil iko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman waqa'a fi ash-shubuhat faqad waqa'a fi al-haram wa man istabra fi ash-shubuhat istabra lidinihi wa 'irdihi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Halali iko wazi na haramu iko wazi. Baina ya halali na haramu yapo mambo ya utata ambayo Waislamu wanajitatanisha kutokamana na dini yao, lakini mwenye kuingia katika utata ameingia katika haramu, au mwenye kujiepusha katika utata hakika amehifadhi dini yake na heshima yake. Ibadallah, leo kwa linganiwa sunna na watu wanatahadharishwa na bid'a kwa makundi mawili haya. Moja limesimama upande wa haki likiwatahadharisha watu na bid'a, na kuna kundi la pili liko upande wa kushoto linawalingania watu katika bid'a. Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nasaha zake za mwisho kabla ya kuondoka duniani akiwatahadharisha masahaba na umma wake, wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalala, tahadharini nyie na mambo yenye kuzuliwa katika dini, hakika kila bid'a ni upotevu, hakuna bid'a nzuri katika Uislamu, na kila bid'a yupo shaitan anayelingania katika bid'a hiyo, awe ni shaitani wa kijini au awe ni shaitani wa kibinadamu, kama anavyoeleza Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wa khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan faqala hadha sabilullah almustaqim, thumma khatta khututan yaminan wa shimalan faqala hadhihi as-subul ala kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipiga mstari akawaambia masahaba, hii ni njia ya Allah iliyonyooka na ndiyo njia ya haki. Haki haina mipindo, ni njia iliyokuwa ya sawa. Mwenye kuishika haki ameokoka. Kisha akachora vijinjia pembezoni mwa kulia na kushoto, akawaambia masahaba wake, hivi vinjia hivi, katika kila njia kuna shaitan analingania katika njia hiyo. Qala almufassirun au alulama arabbaniyun rahimahumullah ta'ala, as-subul albid'a wal ahwa, ama vile vijinjia njia ni bid'a na matamanio. Leo wale wenye kuwatahadharisha watu na bid'a waonekana ndio wafuasi wa shaitani. Bid'a ya maulid ni bid'a sugu ambayo leo watu wanaambiwa na kukatazwa, lakini wale wenye kuwakataza watu waonekana ndio wafuasi wa shaitani. Sikiliza maneno mazuri ya Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, kisha jiulize swali, baina ya wale wenye kuwakataza watu kusherehekea mazazi ya mtume ya maulid na wale wenye kusherehekea maulid, ni nani katika mfuasi wa shaitani? Albid'atu, qala rahimahullahu ta'ala, albid'atu ahabbu ila iblis min alma'siyah. Bid'a Yapendeza zaidi kwa shaitan Iblis la'anahu Allah kuliko maasi. Kwa wale wanaosherehekea maulid wako kwenye hatari katika bid'a na wako karibu zaidi na shaitan kuliko wale wenye kuwakataza watu kutokamana na bid'a ya maulid. Bali ikafikia wakati na kusema kuwa mwenye kupinga maulid ni kafiri. Ibadallah, muko wapi na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakahu faqad kafar, faman tarakahu faqad kafar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ahadi baina yetu sisi na kuffar ni sala, mwenye kuiacha sala amekufuru. Iko wapi dalili ya mwenye kupinga maulidi kuwa amekufuru? Ibadallah, tusiwachanganye watu. Haki iko wazi na batil iko wazi. Wallahu a'la wa a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, wametokea watu ambao wako baina pande mbili, kwenye haki hawako wala kwenye batil hawako. Wakaja na kundi lao la tatu, wadai kwa wao wanapita kati na kati bila kupendelea pande hii wala pande hile. Vipi? Eti kwa maulid ni ijtihadi ya ulama. Ni nani katika salaf wakiwemo masahaba au aimmatul arba'a ambao walikuwa na ijtihadi kuwa maulid yafaa katika Uislamu? Na huyo mwenye kusema maneno haya ni mjuzi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ambao walikuwa mapenzi yao makubwa mpaka alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wamechanganyikiwa kwa mapenzi makubwa na mtume wao kufikia kusema kuwa bado hajakufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuwa na uchungu wala na mahaba ya kukumbuka mazazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa ni kukumbuka mazazi tu, hivi sisi Waislamu hatuna uchungu wa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho ni katika alamatu saa, ni alama za kiyama, kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa tusherehekea mazazi yake, ipo haja sisi tuhuzunike na kifo chake. Mtume amefariki mwezi wa Rabiul Awwal, na imethibiti kwa uhakika kabisa mwezi huu ndo alofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haijathibiti kuwa amezaliwa mwezi fulani tarehe fulani. Ulama wamekhtalifiana katika hili. Yatosha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa Jumatatu, lakini ni maarufu kwa wengi kuwa ni tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, lakini ni jambo ambalo halijathubutu wala hakuna dalili sahihi yenye kuthibitisha hilo. Ama dalili iliyokuja ni Mtume amezaliwa siku ya Jumatatu. Ibadallah, kundi hili la tatu likasema kuwa katika masala ya bid'a kuwa hawa wana ijtihadi yao na nyinyi mna ijtihadi yetu, kila mmoja afuate mrengo wake, asimlaumu mwenziwe. Ibadallah, ingelikuwa hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoishi, tusingelifikiwa na dini ya Uislamu. Mtume amekaa na makufar, Mayahudi na Manasara, bali Allah subhanahu wa ta'ala akamuelekeza mtume wake awe na tamyiz, apambanue baina ya haki na batil, na ajiweke kando na batil na watu wa batil. Hatuwezi tukapita katikati tukuwa na tamyii, tukawalaini katika mambo ya bid'a, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku akikutubu yaumul jumaa anawatahadharisha masahaba wake na bid'a. Watu kama hao wakumbuke maneno ya Hudhaifa ibn al-Yaman rahimahullahu ta'ala, inna ad-dalalata haqqa ad-dalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkir ma kunta ta'rif.
Wa iyyaka wat-talawun fa inna dina Allahi wahidun. Hudhaifa ibn al-Yaman rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu asema, inna ad-dalala haqqa ad-dalala, hakika ya upotevu wa uhakika, an ta'rifa ma kunta tunkir, ni ulione jema lile ambalo ulikuwa ukilikataza, wa tunkir ma kunta ta'rif, na ulikataze lile ambalo ulikuwa ukiliamrisha. Wa iyyaka watalawun, tahadhari na kubadilika badilika katika msimamo, imma uwe katika haki au uwe katika batil. Chagua katika makundi haya mawili, na ndiyo makundi haya mawili, moja litaingia peponi na moja litaingia motoni, waliyadhu billah. Wa iyyaka watalawun fa inna dina Allahi wahid, dini ya Allah ni moja peke yake, hakuna kubadilika badilika katika dini. Usiwe katika nyuso mbili ukatetea bid'a mpaka kufikia kusema wale wenye kutoa adhkari za kukohoa badala ya kumdhukuru Allah wakaja na bid'a zao za adhkar, eti kusema kuwa huwa ni dhikr. Wakatokea watu na tamyii na uovu itikadi yao, wasema hiyo ndiyo shortcut katika ibada. Hakuna shortcut katika ibada. Lau ungelikuwa shortcut, basi tusingeswali sisi, tungesubiri imamu akae tahiyatu, tukae na yeye, tutoe salamu, twende zetu, kwa sababu ndiyo shortcut hiyo. Na kila mmoja angefuata shortcut yake ya dini. Na ndiyo maana utawakuta watu hawa wamezembea katika itikadi yao na kuwaelekeza wafuasi wao na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna shortcut katika dini, lazima turudi katika kitabu cha Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana al-abrar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila warzuqna ijtinabah. Wallahu a'la wa a'lam.